Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ameitaka jamii kujitokeza kuchoma chanjo ya Uviko 19 kwa lengo la kupunguza maambukizi na athari za ugonjwa huo.
Chanjo hii nimeridhika mimi binafsi kwamba mbali ya kwamba inasaidia kukinga dhidi ya maambukizi, lakini pia inasaidia kupunguza athari ya maambukizi mtu anapoyapata, kwa sababu ni vizuri watu tukafahamu, kwa nilivyofahamu mimi kwamba hii inaweza kadri inavyoweza kukusaidia kupunguza maambukizi, lakini maambukizi ipo possibility unaweza ukapata. Maana ni vyema tukafahamiana hapo. Mwingine anaweza akaidiscredit hichi kitu akakiona akasema hakina maana, kwa sababu kweli atakuwa na mifano ya watu ambao wamechanja na bado wakapata maambukizi. Na hilo niseme kwamba hata wataalamu katika hilo hawasemi kwamba hupati maambukizi, inaweza ikatokea, lakini ikitokezea, maneno ya watu wenye ndege, in the unlikely event, ikitokea bahati mbaya umepata maambukizi, kwa hivyo ile athari ya maambukizi inapungua sana.
Mheshimiwa Othman amesema hayo nyumbani kwake Maisara mjini Unguja mara baada ya yeye, familia yake na wafanyakazi wa ofisi ya makamu wa kwanza kupata chanjo ya Uviko 19. Akitoa wito kwa jamii juu ya chanjo hiyo, Mheshimiwa Othman ameutaka umma kufuata maelekezo ya kitaalamu juu ya takwimu na taarifa sahihi za ugonjwa huo.
Hivyo na mimi ningependa niwaombe wananchi kwamba hili jambo ni jambo muhimu sana, ni jambo muhimu kwa hayo niliyoyaeleza. Kwa hivyo ni vizuri tukachukua hii hatua ya kuenda kuchanja. Sasa hivi zipo katika vituo mbalimbali, na tusisikilize maneno ya mtaani. Manake yeyote anayekuambia, mimi nasema ni vyema kama unataka kujiridhisha, bora usikilize maneno ya wataalamu, kwa sababu hili ni jambo la kitaalamu. Haya mengine, na hasa zama hizi za mitandao, yanaweza akasemwa maneno mengi. Mimi mwenyewe kwanza nimejiridhisha, na naomba niwahakikishie wenzangu kwamba kutokana na huo ushauri wa kitaalamu nimeridhika. Jingine la msingi niseme kwamba pamoja na kupata chanjo, tusiache kuchukua hatua za kujikinga.
Akitoa maelekezo kwa makamu wa kwanza wa rais, ofisa kutoka kitengo cha mpango wa taifa wa chanjo Zanzibar, Bi Fathia Saidi Bedwe, amesema chanjo hiyo ni salama, sambamba na kuitaka jamii kujitokeza pamoja na kuitaka taasisi inayohusika na utoaji wa vitambulisho ya e-government kufanya haraka katika utoaji wa vitambulisho kwa waliomaliza kupata chanjo hiyo.
Kwa hiyo hapa tunaomba tusaidiane. Hili jambo ni letu sote, limeshaletwa kwetu. Kwa hiyo tusaidiane na ndugu zetu. Kwa kweli kila mtu ana, wengine wagonjwa, mtu anataka kusafirishwa, lakini anaambiwa nayo ili awe nayo. Kwa hiyo yote ili tulitizame kwa mtazamo wa jicho la huruma, tuweze kusaidiana.
Nikiripoti Abeid Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.